Kama unavyoona kuku anapigania watoto, ndivyo mwanamke una nafasi ya kupigania watoto wako.
As you see a hen fights for his chicks, that's how a woman you have a chance to fight for your children.
Na leo tutaachilia upako wa kupigania watoto.
And today we'll release anointing of fighting for children.
Katika maandiko yote, ukiona watoto wowote wameharibika, mama amehusika
In the whole scriptures, if you see children, any children, they are destroyed. The mother is involved in a very big part.
sehemu kubwa sana. Ukiona watoto wamefaulu, mama amehusika.
If you see children have done well, the mother also was involved.
Kwenye familia, kama ni mcheza mpira nyota
In the family, if it's the star, a football player in the team of the family, is a woman.
kwenye timu ya familia, ni mwanamke. Inua mkono wako juu, sema Yesu tusaidie. Leo hii tutaenda kuomba.
Today we'll go and pray.
Hata kama mtoto wako yuko Marekani ameharibika, atakaa sawa, atake astake.
Even if your child is in America and is destroyed, will be right whether it wants or it doesn't.
Mama, ukiamua jambo lazima litakuwa.
For when your mother decides of something, it has to come to pass.
Mtoto ni wako.
The child is yours.
Ndani ya tumbo lako ndimo mifupa imetokea.
In your womb is where his bones come from.
Ndani ya tumbo lako ndimo nyama ya mtoto imetokea.
In your womb is where the tissue came from.
Ndani ya tumbo lako ndimo mtoto alipoumbwa mifupa yake.
In your womb is where the bones of your child was created.